Rongai Sub-County receiving their balls. Mr. Wafula is the sub-county chairman. Thank you so much, Chief Officer.
Asante.
Yeah.
Kwa sawa.
Asante sana.
Haya.
So this is Njoro Sub-County receiving their balls. Mr. Nicodemus Mutai is the Njoro Sub-County chairman. He will be receiving all balls for their venues. Thank you.
Thank you.
And now this is Gilgil Sub-County chairman, Mr. Kenneth Otieno, will be Senator.
Senator mwenyewe.
Will be receiving all balls for Gilgil Sub-County venues. Thank you.
Asante sana kwa majina ni Francis Njoroge Njogu ama Njosh na mimi ndio CEO wa Youth Sports and Talent, na leo hii tuko hapa na officials wa FKF. Kama mnavyojua tulisema tournament ya Governors Cup itaanza tarehe 16 huu mwezi, ambapo ni kesho, na nataka kuambia tuko tayari kabisa. Kama mnavyoona hapa, hizi ni mipira ambazo zinaenda kwa kila ward. Kwa zile viwanja ambazo tutachezewa kutakuwa na mipira miwili miwili. Ile kitu ambayo tunafanya hapa, tumeita FKF sub county officials ndio waje wachukue mipira, tukishirikiana pia na department ya sports na executive wapeane kwa zile viwanja ambazo tutachezea Governors Cup at ward level. Vile niliwaambia, hii competition inaanzia ward level, tunaanzia ward, tunaenda sub county, then county. But sasa governor akasema ndio tuweze kurealize zile talents ambazo ziko mashinani, tuanzie kwa ward level ambayo ni the smallest unit ya county yetu. Sasa leo hii ni mipira tunataka tuchukue tuzipeleke mashinani ili by kesho tuanze tournament yetu. Na hii tournament haitaanza na ward moja. Kesho ward zote zitacheza. Kwa hivyo kule Kuresoi tournament itakuwa inaendelea, ukienda Naivasha tournament inaendelea, ukienda Subukia, Gilgil, Bahati, kwote Nakuru East and West tournament itakuwa inaendelea across the county. So ningewaomba tu wale ambao wanaendelea kutusaidia, muendelee kutusaidia. Kuna wale coordinators wetu wa mashinani, kuna wale executive, wale ministers, kuna wale CEOs, kuna FKF officials na kuna wale watu wenye wamegojea tournament sana ambao ni wachezaji. Muendelee kusupport hii tournament tuhakikishe imefaulu. Vile niliwaambia, hii ni season 1. Season 2 governor amesema bado iko. Na kutakuwa bado na season 3, season 4, season 5 hadi 2032 ambapo majaliwa governor akimaliza kazi tutampromote huko mbele. Naye sasa tuanze kusikia anapigania kiti kubwa. So sisi hapa tuna furaha sana kuona mipira iko. Nilikuwa naona watu kwa mitandao wanauliza mipira iko ama tunakuja na yetu. Niliwaambia governor amenunua mipira na leo hii mnaona mipira iko hapa, na leo bado itafika kwa sub county zote na kwa ward zote hapa Nakuru County. Na vile vile tulikuwa tumesema, kwa sababu kulisemekana at least kukuwe na mshindi kwa kila ward, mshindi kwa sub county. So governor akasema hao washindi pia watapata zawadi kidogo ya kuwapanguza machozi tukingojea milioni 1, kwa sababu hiyo si mwisho. Kabla tufike pale county level ndio tupate ile milioni 1, pale chini lazima tuanze kuvuta machozi polepole tukipanda juu. Sasa leo hii governor ameorganize zawadi ya ward na ya sub county na mshindi wa kwanza wa ward level, kwa sababu wakati tulikuwa tunaenda round tuliona mambo ambayo tuko tumetarajia, kwa sababu tulikuta kuna wale wa mama wetu ambao ni wazee wanajiita grannies wako na teams, na unajua initially ilikuwa tournament ni ya male na female, lakini sasa kufika pale mashinani, wakati tunafanya public participation, mlituona tukizunguka, tukaelewa kuwa kuna wale wa mama ambao wamepitisha miaka na kuna wale wa mama ama wasichana wadogo na hawezi cheza na hawa mama wazee. So wakapropose kama grannies wakuwe na michezo yao kando, cause sasa hao sana sana wanacheza kwa sababu ya fitness, hawachezi sana kwa sababu ya competition, kwa sababu wakati wanacheza wanasema pressure imepotea, sukari imeisha, mwili imerudi vizuri. So hao wanacheza kwa sababu ya competition, wanaita kick for health. Lakini sasa wakasema pia isikuwe kick for death wakicheza na hii Gen Z au wasichana wadogo wadogo. So tukaonelea ni vizuri sisi Kama county, na pia governor anajua hii maneno kwa sababu tumemwelezea after tumezunguka vile watu walisema, tukaona ni vizuri tuweke prize ya grannies kando na wale wasichana ambao wanacheza mpira professional kando, ndio kusikue na mvurutano na pia kusikue na mambo ingine ambayo itaweza kuharibu tournament yetu, kama labda mtu ameumia, maybe mama mzee ameumia ama mambo kama hayo. Ndio maana tukaenda public participation, na wakati tulikuwa huko tuliambiwa pia grannies wakuwe na ka tournament yao kando, na hiyo tunapanga. So tukaonelea ni vizuri grannies wawekewe pesa yao kidogo. So initially kwa sababu ilikuwa zawadi ni ya male na female, tukaangalia tukaona ni vizuri pia hata kama ni kupunguza kidogo, ndio tupatie wale grannies zawadi yao pia, na pia expenses yao kucheza na kulipa ref pia ikuwe pale. So zawadi ya grannies, wale wa mama wazee, zawadi yao, kwa sababu wakati tulizunguka walisema wanaweza gawana, au wanaweza ita teams zote za grannies wagawane hiyo pesa, hiyo zawadi yao wote wagawane. So tumefinya finya kidogo, na pesa yao ya grannies ambayo watashindania ama ambayo watagawana ni 400,000. Kukuja pale kwa ward level, mshindi namba 1 wa ward level ya kufuta machozi yakiendelea juu ni shilingi 20,000. Mshindi wa pili itakuwa ni 10,000. Mshindi namba 3 itakuwa ni 8,000. Na tukaona ni vizuri namba 4 apate kitu, aende na kitu nyumbani, kwa sababu pia atakuwa amejaribu sana, 5,000. Kutoka hapo tutaenda sasa tucheze interwards kwa sub county. Kama ni Njoro wanacheza na ward za Njoro, tupate mshindi mmoja wa Njoro sub county. Na tukipata mshindi mmoja, mshindi wa kwanza wa Njoro sub county ambaye ata proceed sasa to county level, atapata shilingi 35,000. Mshindi wa pili atapata 20,000. Mshindi wa tatu atapata 15,000. Na mshindi wa nne ataweka kwa mfuko shilingi 10,000. Na nikisema ward level, mjue kama ni Shabab ward for example, hawa washindi wote ward moja itakuwa na hawa washindi wanne times 55. Si mnaona ni pesa mingi? Kwa hivyo hiyo governor si amefanya kitu? Na kama pia ni sub county, kwa hawa number 1, 2, 3 and 4 ni all the 11 sub counties. Kwa hivyo hiyo ushindi, hiyo pesa ya washindi iko across all sub counties, across all wards. Governor amefanya hajafanya? So sisi tunashukuru sana governor na tunataka hii tournament ifaulu. Ile assignment kubwa sana ni ya kuhakikisha hii tournament imefaulu. Na sasa mahali penye tumefika, hakuna governor yeyote ashaifika hapa ati tunaona mipira kama hii na tournament inaanza kesho. So mimi ningependa tu nishukuru ofisi ya FKF kiongozwa na chairman na wale sub county officials wenye wako hapa, na niwaambie vile mmekuwa mkishikilia hii tournament, tuishikilie mpaka ishe, muone vile huko mashinani kuna talanta nyingi, tuweze kurealize hizo talents na tuweze kupromote hao vijana, sababu talanta inalipa. So asanteni sana kwa kuja leo, na najua tutasukuma hii tournament tukiwa pamoja. Sawa. Asante. Na pia nafikiri ni vizuri kusema, nimesema kwa ward level kutakuwa mshindi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Mkumbuke pia hii zawadi ni ya both genders, ni ya wasichana na wanaume. Kwa hivyo mjue kama wanaume wanapata hiyo 20,000, wasichana wetu pia watapata 20,000. Na grannies wetu vile tumesema ile ikiaccumulate yote inakuwa 400,000 kwa sababu hao wamesema si competition. Na pia tujue ule mshindi mwenye atakuwa pale kwa ward level, yeye ndio tuna expect bado a proceed kwa hii 1 million huko juu. So huyo mshindi mwenye atakuwa ward level, unaweza kuta yeye ndiye atakuwa bado kwa sub county level atakuwa namba 1. Kwa hivyo kama amepata 20 atapata ile 35. Akitoka hapo tena aende juu, anaweza kuja namba 1 ya milioni 1 ama namba 2 pia, namba 3, namba 4 pia. Kuna zawadi mbalimbali. Na vile nilisema mshindi wa ward level mbali na ile 20,000 tutaangalia tuone kama watapata tent ambaye pia ni pesa mingi. Mnajua tent ni pesa ngapi? Kuna ile pool ya vijana kuchezea, mnajua ni pesa ngapi? Kwa hivyo ukiweka mahesabu yote kwa ward level, mshindi atapata zaidi ya 100,000 na kitu, sababu atapata hiyo cash na atapata pia Empowerment item kama pool, kama tent, ndio pia waendelee kupata hiyo club ama team iendelee kupata income. Sababu governor amesema anataka kuempower ile ya ukweli, si ile ya kumaliza tournament na kunyamaza. Anataka kuempower ile ya ukweli, kuhakikisha ule mshindi ambaye ameshinda kwa ward level amepata zawadi, sub county level amepata zawadi. Na pia kutakuwa na zawadi zingine. Kutakuwa na zawadi ya mipira, kutakuwa na uniform, kutakuwa pia na zawadi ya most valuable player, the best goalkeeper. Zawadi zitakuwa mingi sana, mingi sana, mingi sana. Na ndio niliwaambia kuna watu walikuwa wanasema ati hii tournament ati zawadi ni kidogo sana, milioni 1 ni kidogo. Lakini si nimewaelezea kutoka chini mpaka juu. Tunaenda kutoka chini mpaka juu, hizo zote ni zawadi. Na tena mi wanashangaa sana kwa sababu hata jana mliona watu wanakuja hapa wanasema ati sasa ajenda yao sana ni kusema must go, aende asiende, sijui nini. Lakini sasa watupatii manifesto yao. Pia tungetaka hata opposition wakuja na manifesto yao. Na pia hapa Nakuru wajue sisi si watu wa kuchaguliwa viongozi. Sisi ndio tulichagua governor, sisi ndio tulichagua wabunge na tulichagua watu wote. Na tunajua ni akina nani wanafanya kazi na ni akina nani wafanye. Lakini unakuta mtu ameshindwa na kazi, anasema ati naenda chama fulani ati nikuwe sanitize. So mi naomba watu wa Nakuru tuangalie mambo kama hiyo na tuangalie wale watu wetu, viongozi wetu wenye wamesimama nao. Mnaona kujai kuwa na Governors Cup, kumekuwa na Governors Cup, maseneta wengi wamekuwa, lakini unaona useneta wetu hata hawezi tengeneza tournament hata 200,000 basi. Si asitengeneze ya milioni 1 basi. Atengeneze ya 200 tukuje tuone aje huyu amefanya hii na huyu amefanya hii, then tukuje tutoe makosa. But mimi nataka kuambia watu wa Nakuru tuendelee kukaa na hiyo amani. Hapa tunaishi kabila yote. Tusianze kuambiwa ati wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluya. Tukae vile tumekaa. Na ndio maana governor ameleta hii tournament ya kuleta kabila zote na watu wote pamoja ili tuweze kukaa kwa amani vile tumekuwa tukikaa kwa amani. Kwa hivyo wale wageni ambao wanakuja, tusikubali hiyo fitina ingie kwetu. Kwa sababu naona mtu mwingine anasema watu ni one term, na yeye hakumaliza hata term moja akiwa deputy president. Na sisi ajue sisi pia tunajua kupiga kura yetu hapa. Sisi ndio tulijichagulia viongozi wetu. Na ikifika siku hiyo pia tutajichagulia. Na tutaangalia mambo mingi, tutaangalia yule mtu ambaye amekuwa na sisi. So nawashukuru sana watu ya FKF kwa kukubali hii tournament ifanyike. Na nyinyi pia nimeona manage vizuri. Na fixtures za Governors Cup. Ukienda pale kwa website ya FKF, website yao ni www.fkfleagues.co.ke. Ukiingia pale utaangalia sub county yako inachezea wapi, na hata after results zitakuwa real time. Mechi ikiisha wana post results hapo. Kwa hivyo matokeo yote ya Governors Cup tutakuwa tunaangalia hapo. Washindi wote ambao watakuwa across all wards watakuwa wanapostiwa hapo, ili tunajua ni wakina nani wamefika finals, ni wakina wamefika semifinals na kuendelea juu. Asanteni sana. Sasa tumeongea kuhusu hizi zawadi, hizi awards, na nataka kuambia wale ambao watakuwa washindi. Tukicheza mechi ya finals ama ya number 1, 2, 3 na 4, tukimaliza tutatengeneza wakati zawadi zinapeanwa, tunaweza tengeneza ikuwe ni sub county yote tunapeania mahali fulani. Kwa hivyo wards zote ambazo zimeshinda kutakuwa na number 1, 2, 3 and 4. Wote tunaweza kutana at a central place wakati tutapatia wards zote zawadi, na utapewa zawadi ndio proceed to the next level. Hauta proceed kama hujapatiwa zawadi yako. Si tumesema ni ya kuvuta machozi? Kwa hivyo lazima uproceed kama umepewa zawadi yako. So kama ni mpira utakuwa umepatiwa ndio proceed. Si ni sawa? Kama ni pesa utakuwa umepewa ndio uproceed. So hivyo ndio tumepanga. Sisi si watu wa kusema na hatutendi, tunasema na tunatenda hapo hapo. Maybe FKF chairman anaweza sema kitu na mtu mmoja.
Shukran. Majina ni Francis Oliele, mimi ni chairman ama mwenyekiti wa Football Kenya Federation Nakuru County Branch. Kwanza kabisa nachukua hii fursa kushukuru Nakuru County Government chini ya uongozi wake gavana wetu mpendwa Susan Kihika kwa kutimiza ahadi yake. Ninaweza confirm kwamba kwa ushirikiano wa Department ya Sports ya County chini ya uongozi wa Njosh na wenzake, tunaweza confirm kwamba tournament iko ready kuendelea, na sisi kama FKF tunashukuru county kwa sababu ilitupatia hiyo nguvu ya kusimamia tournament na tuko tayari. Naweza sema tuko tayari in all 55 wards Na kila ward iko na venue mbili tatu mbili tatu, na tuko tayari kuanza tournament kesho. Hawa wako nyuma yetu ni viongozi kutoka kwa sub county zote, na hawa viongozi ndio watakuwa wanasimamia hiyo tournament katika hizo ward zote, na wamejipanga. Kila tournament itakuwa na coordinator, FKF imeappoint, na kila kiwanja itakuwa na coordinator. Viwanja zitamakiwa na kutakuwa na kila kitu tutashughulikiwa. Hapa mbele yetu tumeona county imeleta mipira, kwa hivyo tunaweza kuassure teams kwamba kwa kila kiwanja kutakuwa mpira mbili, kwa sababu tulisema hatuwezi cheza mpira bila mpira. Kwa hivyo tutakuwa na mpira mbili kwa kila kiwanja, na tukifuata hiyo yote, sisi watu wa ball tunasema tuko tayari kuanza hii tournament, na tunashukuru sana governor kwa kutupatia hii fursa. Nishukuru pia governor kwa kuja clear kwamba tumekuwa tukiambiwa kuna wards, kwa ward level na sub county level kuna zawadi. Leo kupitia kwa Chief of Sports tumeambiwa kwamba kuna zawadi na tumetajiwa figures. So sasa kila mtu anaenda kucheza akijua nikishinda napata kitu fulani. Kwa football ni kawaida, lazima tuambiwe tunachezea nini before tucheze. So nataka kushukuru ofisi ya Njosh kwa kuja clear on this. Now watu wangu wa FKF, we are clear on this that tumejua zawadi na timu zote all over Nakuru County. We have more than 1200 teams zimeregister kwa hii Governors Cup. Tumehakikisha hakuna timu imeachwa nje, na ningependa kuongea na teams niseme kwamba kama kuna jambo lolote ambalo utaona liko na ungependa ku address, uko na jambo lolote limekaribishwa, tuko open to ideas, na mahali unataka turekebishe kidogo, tuko tayari kurekebisha. Hawa viongozi wako nyuma yetu, timu zote ningeomba mget in touch na sub county officials wenu. Kila sub county iko na chairman, secretary na treasurer. Get in touch of them. They are the people mtakuwa nao kila wakati, ni day to day runnings. I also want to thank my executive office ya branch office ambayo imenishika mkono kabisa, na wanapo play overall coordination role kwa hii tournament at ward level, ninaamini kwamba ni watu ambao wana tajriba ya kuweza kuongoza mpira. Kwa hivyo our chief officer Josh na ofisi yako ya sports office, naona ma sports officers wako hapa, tutashikana mkono tushirikiane. Nataka kuassure Madam Governor tutamwangusha. Sisi kama FKF we are ready to organize any tournament. I can confirm that hakuna mtu tumekataa kuorganizia tournament. So hakuna mtu amekuja kwetu tukataa kumorganizia tournament. Madam Governor is the only governor ambaye ametupea tournament ya kwanza Nakuru County. So sisi pia tunasema sisi mtu ambaye anatushika mkono lazima tutamshika mkono, na tunasema kwamba governor, asante sana, na sisi ikifika wakati wako unataka tukushike mkono, sisi pia tutakushika mkono kama watu wa football in all 55 wards, na tutakuwa pamoja na wewe. Asante sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Gilbert Ambei, mimi ndio chairman Nakuru East FKF. Kwanza ningependa sana kushukuru Madam Governor kwa jambo lenye amefanya. Vijana wengi huku nje wamekuwa wakiuliza tutacheza lini, lakini sasa siku imefika, tunashukuru sana. Sio pesa tu, lakini tuko na mpira pia yenye kitu ya maana, sababu tukipewa pesa zitaisha, lakini mpira tutaendelea kutrain nayo, tutaendelea kucheza. Kwa hivyo tunamshukuru sana. Nashukuru Mr. Josh na our chairman wenye walituleta pamoja na wenye najua wamekuwa wakipush through this thing. Nakuru East tuko ready kabisa. Viwanja zetu ziko ready. Tuko na Kamkunji, Kisulisuli, Nakuru Blankets, Nairobi Road, Kiondo. Hizi zote ziko ready. Kwa hivyo mtu asilale kwa nyumba, wakuje na tuendelee kusupport Madam Governor kwa sababu tunajua hapa ndio mwanzo. Tukiendelea kumpea support na yeye ataendelea kutusupport. Kwa hivyo I'm calling upon all the youth around the county tukuje pamoja, tushikane na tushike Madam Governor na ofisi yake ili aendelee kusupport, kwa sababu tumeona Madam Governor ni mtu mwenye anajali our youth. Kwa hayo naomba kwamba kesho ni siku na wote tutokee, tusilale kwa nyumba, tukuje tusupport our youth na tuendelee kusupport our governor. Asanteni.
Wacha women ndio waongee.
Jina langu ni Kalista Natarina Morao Nchana. Last time tulikuwa na such a press, tulikuwa tumeongelelea maneno ya Granis. Ningependa kumshukuru sana mama kwa consider, na pia tunaendelea kushukuru kwa sisi kama ladies kwa football, vile tumepata prize yetu bado ime stand still. Tunaomba aendelee kutusupport na sisi pia ikifika wakati wake wa kusapotiwa, sisi kama kina mama na kina dada tutajitokeza kwa wingi na ajue tuko nyuma yake. Gavana wetu two term.
This Rongai sub-county receiving their balls. Mr. Wafula is the sub-county chairman.
Thank you so much, Chief Officer.
Asante.
Yeah.
Kwa sawa.
Asante sana.
Haya.
So this is Njoro Sub-County receiving their balls. Mr. Nicodemus Mutai is the Njoro Sub-County Chairman. He will be receiving all balls for their venues. Thank you.
Thank you.
And now this is Gilgil Sub-County Chairman, Mr. Kenneth Otieno, Senator.
Senator mwenyewe.
He will be receiving all balls for Gilgil Sub-County venues. Thank you.
Thank you, sir.
Kuna still na video. This is Bahati Sub-County.
Okay.
Mr. Samuel Kimani, he will be taking in on behalf of Bahati Sub-County, their treasurer. So he'll be receiving all balls for all venues in Bahati Sub-County.
Karibu. Nakuru East. Kwani kwetu.
So this is Gilbert Ambei, Chairman, Nakuru East Sub-County. He will also be receiving balls for all venues in Nakuru East Sub-County.